Wow. Hi my people, welcome back to my YouTube channel Siasa Nayo. Thanks so much for those who supporting me. Thanks so much. Continue supporting me, guys. Together as one, as one power, one love, guys. Oh, what I want to tell you today, I want to tell you about gaki Abagusii baminto gaki imobwati huruma. Yaani ekero omwana mo yaani omonto akoira omwana ebituma ime, yaani omorusia amaino, omongokora amaino onsi pi, yaani otige omwana kare iga gaki, omwana o 3 years old, yaani mwanyabanto Gusii Abagusii baminto mobwati huruma. Abagusii baminto mwabeire abarogi ababe ababe, yaani mobwati huruma, yaani mori mobwati utu yaani nyinyi. Yaani sijui nitawaambia nini, lakini huyu mtu mwenye alifanya hivi, mwenye alifanyia huyu mtoto mdogo mwenye ajui chochote, nakwambia hivi, huyu mtu mwenye alifanya hivi atateseka miaka yake yote, atapata amani kwa hii dunia, atangaika yake yote. Hii machozi yenye tunalia sisi hii machozi yenye tunalilia ya huyu mtoto mdogo, nakwambia hivi, hii machozi haiendi chini na yeye ataipata. Yaani hii si utu kabisa. Yaani mtu anapeleka mtoto mdogo kwa mahindi anamng'oa macho yote, mtoto anakaa kipofu hivi mdogo hivi. Wewe huna huruma. Na sasa nyinyi wa mama mnaacha watoto wenu wadogo mkienda kutafuta kazi. Si mukae na watoto wenu. Wewe mama, uliacha wapi mtoto wako? Unaacha wapi mtoto wako? Hujui watoto wako wanakaa wapi? Yaani wewe ni kuzaa tu na kuacha. Think twice nyinyi wa mama. Yaani ni wacha kuzaa mtoto asivu watu wanazaa watoto. Zaa mtoto ukiwa na akili, lea mtoto wako vizuri, mlee mpe chenye anataka. Wacha kuzaa mtoto na utupe hujui unapeleka wapi mtoto, hujui kuangalia watoto wako. Pata watoto, zaa watoto wako na ujue kuangalia watoto wako. Wacha kuachilia watoto wako ovyo ovyo. Sasa angalia hao watoto mahali, huyu mtoto mahali penye alipatikana, akapelekwa kwa mahindi akang'olewa macho. Sasa angalia mama yake ndio sahi anakuja analilia, analia machozi ya crocodile. Alikuwa wapi akiacha mtoto hivi aking'olewa macho hivi? Ya, na huyu mwenye alifanya hivi nakwambia hautaishi maisha ya nini, hautaishi maisha ya amani kwa hii dunia. Unafanya hivi, unafanyia mtoto mdogo hivi, nakwambia hivi, hii machozi yenye nalia hivi, hautakaa na amani hii dunia. Watu wengi wamelia juu ya huyu mtoto, huyu mtoto mdogo anateseka hivi. Nakwambia hakuna siku huyu mwenye alifanya hii kitendo utaishi na amani kwa hii dunia. Utateseka miaka yako yote. Unafanyia mtoto mdogo hivi, kiumbe malaika wa Mungu, unamfanyia hivi. Think twice. Lakini nimekasirika sana.